هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها المؤمنون. وبعد، ndugu zangu katika imani, ima baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kheri na amani kipenzi cha umma, mbora wa umma, si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ahbabi Rasulillah, awali ya yote niihusie nafsi yangu, lakini pia kuhusia nanyi ndugu zangu katika imani, wasia ambao waliohusiana umma zilizokuwa kabla yetu. Wasia huo nao ni wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana wa kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda na kuyaridhia katika mafundisho bora ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ahbabi Rasulillah, ama maudhui ya hotuba yetu katika aljumaa ya leo itaishi na ahadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ndiyo anwani ya hutuba yetu. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume anatuambia kwamba kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Bwana Mtume anatuambia umma wake wote, kullu ummati yadkhuluna aljannata, umma wake wote utaingia katika rehema ya pepo, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa kuingia katika rehema ya pepo. Yani umma huu wote wa Bwana Mtume Muhammad anatueleza kwamba sisi tutaingia katika rehema ya pepo illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa kuingia katika rehema hiyo ya pepo. Qalu, wakati anayasema maneno haya Bwana Mtume Muhammad, masahaba wanasikia, masahaba wakasema, ya Rasulullah, ewe Rasuli wa Allah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Man yaaba, hivi ni nani yule ambaye atakayekataa kuingizwa katika kheri, katika neema, katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu yangu katika imani, inapasa uniazime masikio yako vizuri, inapasa pia uhudhurishe moyo wako katika hotuba hii ili ujijue, je, wewe uko miongoni mwa wale ambao wenye kukataa kuingizwa katika rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana hauitaki pepo ya Allah, au wewe uko katika wale ambao wenye kuitaka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bwana Mtume anatuambia kullu ummati, umma wangu wote, yadkhuluna aljanna, wataingia katika rehema ya pepo, illa man aba, isipokuwa wale ambao watakaokataa. Qalu, masahaba wakasema, wa man ya aba ya Rasulullah, hivi ni nani we rasuli wa Allah anayekataa kuingizwa katika rehema ya Allah? Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi akatuambia kwamba man ata'ani, yule ambaye mwenye kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, dakhala aljanna, huyo ndiye ambaye atakayeingizwa au atakayeingia katika rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman asani, na yule ambaye atakayemuasi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, faqad aba, huyo ndio ambaye aliyekataa kuingia katika rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabi Rasulillah, vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi inatuonesha, hadithi inatudhihirishia wazi kabisa, ili tuingie katika rehema ya Allah, ili Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kuingia katika rehema ya Allah au pepo ya Allah, lazima tuweze kumtii Bwana Mtume Muhammad, lazima tuweze kumfuata Bwana Mtume Muhammad. Ndiko pale mimi na wewe tutaweza kuipata rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiko pale direct, bila makandokando ya aina yoyote, Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza katika rehema yake kwa kumtii nani? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini yule ambaye hataki kumtii Bwana Mtume Muhammad, hataki kumfuata, kuendana na mwenendo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, huwa faqad aba, huyo ndiyo atakuwa amekataa kuingia yeye mwenyewe katika rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala, amekataa yeye mwenyewe kuingia katika neema ya pepo. Sababu Mtume anatuambia umati wake wote, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, yani sote sisi Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammadin ameshatupa ticket ya kuingia viwaki katika kiwanja cha Allah subhanahu wa ta'ala, kiwanja cha pepo. Kila mmoja anayo tiketi hapa ya bure kabisa, lakini illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa yeye mwenyewe, haitaki tiketi hiyo. Na ukiwa wewe hauitaki tiketi hiyo, bimaana hauko tayari kumtii na kumfuata Bwana Mtume Muhammad. Ahbabi Rasulillah, ili Allah subhanahu wa ta'ala atujalie hiyo rehema ya pepo, tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kuingia katika hiyo rehema ya pepo, hatuna budi kumtii Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika yale ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad, katika yale ambayo aliyotuamrisha Bwana Mtume Muhammadin kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima uweze kumtii, kutekeleza ibada Kuishi na akhlaqi nzuri ya dini yako tukufu ya Kiislamu, mwenendo mzuri wa maisha yako yaendane na maisha ya Bwana Mtume Muhammad, kumfuata na kumtii huyu Bwana Mtume Muhammad, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotueleza ndani ya maneno yake matukufu ya kwamba wama atakumur rasul, yale ambayo aliyokuleteeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fakhudhuhu, basi hayo ndiyo ambayo ya kuyachukua hayo na kuyashika yaliyokuwa mazuri. Kutii amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata mwenendo wake uliokuwa mzuri. Wama nahakum anhu fantahu, lakini yale ambayo aliyokukatazeni Bwana Mtume Muhammadin miongoni mwa mambo ambayo ya haramu, mu'min au Muislamu unatakiwa uweze kuachana nayo, na ukiweza kufanya hivyo, bimaana ukayashika yale ambayo aliyokuletea Bwana Mtume Muhammadin na ukayaacha yale ambayo aliyokukataza Bwana Mtume Muhammadin, bila shaka dhahiri kabisa wewe utakuwa miongoni mwa wale watu ambao aliowaeleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wataingia peponi automatically, moja kwa moja. Kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wake wote huu utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa. Kwa hiyo yule ambaye atakayeishi akamtii Allah, lakini pia akafuata na akamtii Bwana Mtume Muhammadin, huyo faqad faza fawzan adhima, atakuwa amefuzu, atakuwa amefaulu katika maisha haya ya duniani, lakini pia na kesho akhira. Ahbabi Rasulillah, miongoni mwa faida za kumtii Bwana Mtume Muhammad, miongoni mwa faida za kumfuata Bwana Mtume Muhammadin, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika aya ambayo ni maarufu sana, mashuhuri sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika maneno yake matukufu ya kwamba qul, sema ewe Muhammadin, in kuntum tuhibbuna Allah, waambie au umma wako ikiwa kweli wana mapenzi na Allah, wanampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, basi mfuateni Bwana Mtume Muhammad, basi mtiini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faida yake ni kwamba Allah anatuambia yuhibbukumullah. Moja katika faida za kumtii au kumfuata Bwana Mtume Muhammad, wewe unakuwa ni kipenzi cha Allah. Raha iliyoje ndugu yangu katika imani. Mmoja miongoni mwa hizo faida za kumtii Bwana Mtume Muhammad, unakuwa miongoni mwa vipenzi vya Allah, unapendwa na Allah automatically kwa kumtii, kwa kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza miongoni mwa faida nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wayaghfir lakum dhunubakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anadiriti, Allah Subhanahu wa Ta'ala anafuta makosa yenu, madhambi yenu. Hizi ni faida za kuishi katika taa ya kumtii Bwana Mtume Muhammad. Bimaana usimchukulie poa Bwana Mtume Muhammad, fatisha mwenendo wake, fatisha sunna zake, utakuwa ni mtu ambaye bora kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama hivi leo hii alhamdulillah, Waislamu tumejitahidi, tumefika na tumekaa katika safu vizuri, japokuwa wengine tumekaa kidogo shakara bakara. Hebu fuata miongoni mwa namna ya kumtii Bwana Mtume Muhammad ni kuhakikisha unakaa vizuri katika safu. Yaani hakikisha safu yako imenyoka vizuri, sio wewe umerudi mwingine karudi nyuma, Mwingine yuko mbele, mwingine tu. Mtume pia alikuwa anawanyosha masahaba na pinde zile za mshale, anawanyosha masahaba wanyoshe vizuri safu zao. Kwa na wewe pia ukijikuta umekaa tu shagharabagara, hebu kaa vizuri katika safu. Na huku ndiko kumtii Bwana Mtume Muhammad. Na kama hautaki pia sikulazimishi, kwa sababu Bwana Mtume anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, yani mimi na wewe wote umma huwa Bwana Mtume tutaingia katika pepo, illa man aba, isipokuwa jitu ambalo yeye mwenyewe limekataa, halitaki. Qalu, masahaba wakasema, ya Rasulullah, wa man yaba ya Rasulullah, hivi ni mtu gani, jitu gani hilo jahili limekukataa kuingia katika rehema ya pepo? Bwana Mtume akasema, man ata'ani, yule ambaye atakayenitii mimi, atakayefuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammadin, dakhala aljanna, huyo ataingia katika rehema ya pepo. Waman asani, yule ambaye atakayenipinga, anafika Ijumaa hana time ya kukaa katika mistari vizuri, faqad aba, huyo ndo ambaye amekataa, amemkataa Allah subhanahu wa ta'ala, amemkataa Bwana Mtume na amejikataa yeye mwenyewe kuingia katika rehema ya pepo. Wewe leo hii unapata fursa, Rais Samia anakualika uende Ikulu, halafu unalinga, yani hautaki kwenda Ikulu. Au anakupa nafasi tu, anakuja hapa anakuambia fulani, hebu njoo hapa unione, hata unikumbatie au nipe mkono tu, hutaki, utakuwa ni jahili. Kwa hiyo huyu Bwana Mtume Muhammad, rais wa marais, nabii wa manabii, anakwambia wewe utaingia katika pepo automatically, utaingia mwenyewe. Yani kama hautaki ni hautaki wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo lazima ya kwamba kila mmoja aishi katika hali ya taa ya kumtii Bwana Mtume Muhammad, ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad fima amara, katika yale ambayo aliyoamrisha na yale ambayo aliyokataza Bwana Mtume Muhammad. Acha mambo ya ovyo, acha anasa ambazo hazikupi faida ya kidunia yako, lakini pia hazikupi faida bora ya akhera yako. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, waman yuti Allah, na yoyote ambaye mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote ambaye mwenye kumtii Allah wa rasuluhu wa rasulahu, lakini pia akamtii Bwana Mtume Muhammadin, faqad faza fawzan adhima. Yani ukimtii Allah unatekeleza ibada kama hivi, mashallah, umekuja kutekeleza ibada, lakini pia ukavaa vizuri kama vile ambavyo alivyokuwa akivaa Bwana Mtume Muhammad. Sio kanzu yako unaiacha idi hadi idi, unakuja msikitini Muislamu haueleweki. Hebu jitofautishe na siku zingine, vaa vizuri. Mtume alikuwa anapenda kuvaa kanzu, we kanzu umezifungia tu kwenye sanduku. Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, wote tutaingia peponi isipokuwa yule ambaye atakayekataa. Yaani mtu leo hii kujifananisha na Mtume Muhammad ni shida, kujifananisha na masahaba ni shida. Walau wavae kanzu, anakuja msikitini siku ya Ijumaa. We kila Ijumaa unakuja tu una t-shirt, una jinsi yako. Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia unapata riziki, yani hauna time ya kununua kanzu, ndo kwanza modo t-shirt, yani wewe hauna time. Kanzu tangu uliponunua siku ambayo uliooa au huenda uliazima ulivaa. Kuna watu tangu wazaliwe huenda hawajanunua kanzu. Kwa hiyo hilo ni katika vazi ambalo Bwana Mtume alikuwa akipendelea kulivaa, na wewe pia pendelea kuvaa katika siku ambazo kama hizi, jitofautishe, watu waone athari ya dini yako katika masiku kama haya ya Aljumaa na masiku mengine. Kwa hiyo ahbabi Rasulillah, tuhakikisha kwamba tunaishi katika hali ya mapenzi ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad, tunaishi katika hali ya kumtii pia Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu Bwana Mtume anatuambia kwamba thalathun, mambo matatu, man kunna fihi, atakayekuwa na hayo mambo, wajada halawata al-iman. Vitu vitatu Yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atakayembariki akawa na vitu hivyo, basi huyo amepata utamu wa imani. Vitu vitatu ukiwa navyo hivyo, ukiishi navyo, basi ujue wewe tayari umeupata ule utamu wa imani. Miongoni mwa hivyo tutataja kimoja ambacho kenye kuhusika na hutuba yetu hapa. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anatuambia kwamba an yakuna Allahu wa rasuluhu, huyo mtu anatakiwa awe baina yake yeye na Mola wake na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ahabba ilaihi, ana mapenzi zaidi na Bwana Mtume Muhammad kuliko nia vitu vingine vyote, mimma siwahu, kuliko nia vingine vyote, awe na mapenzi, awe na mahaba, awe na taa ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuliko nia kuvipata vitu vingine vyote. Ahbabi Rasulillah, ukiwa na hiyo hali, una mapenzi zaidi, una taa zaidi ya kumfuata, ya kumtii Bwana Mtume Muhammad, basi wewe umepata utamu wa imani. Wewe umeipata ladha ya kuwa imani yako imekamilika, kwa kuwa mapenzi yako zaidi yako kwa Bwana Mtume, yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiwa na mapenzi na Allah, ukiwa na mapenzi na Bwana Mtume Muhammad, wewe ndiyo miongoni mwa wale ambao Mtume kasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umma wake wote. Yani hiyo ni gate pass, ni tiketi ambayo itakuingiza automatically katika rehema ya pepo, isipokuwa wewe mwenyewe ujikatae kuingia katika rehema hiyo ya pepo kwa kukataa kumfuata na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahbabi Rasulillah, miongoni pia mwa faida za kumtii na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika maneno yake matukufu ya kwamba waman yuti Allah, yoyote ambaye atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala warasula, lakini pia akamtii Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia faulaika, watu wenye sifa hizi, ma'alladhina an'ama Allahu alayhim, watakuwa miongoni mwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha. Ahbabi Rasulillah, nikufungue vizuri masikio yako, nikupe kodi hii na uichukue na tuifanyie kazi ili tuisabike miongoni mwa wale watu ambao watakaoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, au wenye kuneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba waman yuti Allah wa rasula, yule ambaye atakayemtii Allah lakini pia akamtii Bwana Mtume Muhammad, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim, hao watu hao au mtu huyo atakuwa miongoni mwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha. Ukitaka uneemeshwe na Allah subhanahu wa ta'ala fil hayati dunya ila al-akhirah, ukitaka Allah kuneemeshe katika maisha yako ya dunia mpaka akhera, lazima umtii Bwana Mtume Muhammad. Ukitaka uneemeshwe na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima umtii Bwana Mtume Muhammad. Leo hii tunakosa neema, tunakosa kheri, majumba yetu yamekuwa hayana baraka, ni kwa sababu hatumtii Bwana Mtume Muhammad, ni kwa sababu hatumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah kashasema yoyote ambaye mwenye kumtii Allah akamtii Bwana Mtume Muhammad, basi mtu huyo atakuwa miongoni mwa wale ambao Allah kawaneemesha. Hivi unataka kuwajua ni akina nani hao walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia hao walioneemeshwa na Allah minan nabiyina, ni katika manabii wa Allah. Raha iliyoje wewe unahesabika kuwa miongoni mwa watu hao, unakuwa miongoni mwa watu hao ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliowaneemesha, wasiddiqina, lakini pia na unakuwa na waja ambao wa kweli.
Yaani kuna watu ule uongo kwao haujapata kukua katika maisha yao. Allah subhanahu wa ta'ala anakuweka miongoni, wewe unakuwa miongoni mwa watu hao. Hizo ni neema, ni kheri za kumtii nani? Bwana Mtume Muhammad. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia washuhada, unahesabika au unawekwa miongoni mwa mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wasalihin, lakini pia unawekwa miongoni mwa waja wema. Uko pembeni na Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, uko pembeni na kidume Sayyidina Ali bin Abi Talib. Waja wema unakuwa nao kwa kumtii Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia wa husna ulaika rafika, na raha iliyoje au uzuri ulioje kuwa na urafiki au kuwa na ukaribu, kuwa na ujamaa na watu kama hawa, waja wema, mitume, manabii, mashahidi. Raha iliyoje! Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umma huu sisi sote tutaingia katika pepo isipokuwa wale ambao wenyewe watakaokataa. Mtume akasema yoyote ambaye man ata'ani dakhala aljanna, atakayeishi aliyakuwa anafuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammadin, huyo ataingia katika pepo. Waman asani, atakayempinga hataki kumfuata Bwana Mtume Muhammad, faqad aba, huyo ndo ambaye amejikatalia yeye mwenyewe kuingia katika rehema ya pepo. Ahbabi Rasulillah, vipenzi vya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume anatuambia alkaisu man dana nafsahu, mtu mwelevu, mtu mjanja ni yule ambaye atakayeiongoza nafsi yake mapema kabla au mauti haujamjia. Alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, akayafanya yale ambayo akachagua upande ambao utakaomsaidia baada ya kuwa yeye ya kufa kwake. Akachagua upande bora. Upande bora ni wa kumtii Allah, upande bora ni wa kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal ajiz, na mtu mjinga, mtu jahili, man atba'a nafsahu hawaan, ni yule ambaye atakayeifuatilisha nafsi yake katika haya maisha ya duniani na matamanio ya kidunia, watamanna ala Allahi amani, kisha akataraji kwa Allah apate amani. Yani wewe ni mwizi, wewe ni kibaka, wewe ni jambazi, alafu unataraji unakamatwa na unashikwa na polisi, unashikwa na Rais Samia, unataraji ya kwamba, au wewe mwandamanaji unataraji ya kwamba yani wewe yani uende kule upeleke ukaishi huru tu hivi, utasulubiwa. Kwa hiyo ahbabi Rasulillah, na waasa, lakini pia na kuiasa nafsi yangu kuhakikisha kwamba tunakuwa miongoni mwa wale ambao wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia wenye kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tusabike miongoni mwa waja ambao wenye kuipata rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah tujalie miongoni mwa watu hao, na ili tuwe miongoni mwa wenye kufaulu katika maisha yetu ya duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu hao. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawlihi afala muhtadun. Wa idha qula al-Qur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim, wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-'azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah al-wahid al-ahad al-farid as-samad الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرل، خصوصا منهم اللهم أرض عنه أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأرض اللهم أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وأرض اللهم أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأرض اللهم أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وأرض اللهم جميع صحابة رسول الله من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح،